Wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Kitale mdogo wangu, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Ulioyataka sasa yamekuwa. Umenisikia mdogo wangu? Kwa usalama wako na usalama wa familia yetu, tafuta sehemu kwanza ukajifiche. Na kwa sasa hivi ninavyokuambia, Firauni ameshafika hapa kijijini. Anakuja, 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 anakuja. Mama huko, huko, huko. Odi. Firauni, mama. Kitale, mama.
Nani?
Mamake.
Pokea.
Halo mama.
Halo.
Shikamoo mamangu.
Maraba, kwema?
Kwema kabisa.
Sasa baba Nasani, tumealikwa kwenye shughuli na hao waliokuja kutualika kwenye shughuli yao kwenye harusi yenu walishiriki mwanzo mpaka mwisho. Sasa kinachotakiwa tusiwaangushe, na sisi tushiriki, tuwe kitu kimoja, na shughuli yenyewe inafanyika hapa hapa maeneo ya nyumbani. Sasa nilikuwa naomba mwanangu umruhusu mkeo ili naye aje ashiriki kwenye hiyo shughuli. Hata mimi mama yako nitakuwepo kwenye hiyo shughuli. Itakuwa sio vizuri kabisa na tutakuwa hatujawatendea haki. Sijui umenielewa.
Basi wala hamna shida mamangu, yeye mwache aje tu, wala hamna neno.
Haya baba, nashukuru sana.
Haya, uwe na siku njema mamangu.
Tawala, najua unatafuta ndoo yako ya maji. Tayari nimeshakupelekea bafuni, karibu kaoge.
Salome, umepata idhini kutoka kwa nani kuchukua maji yangu na kuyapeleka bafuni?
Ni mimi tu huruma yangu na mapenzi yangu.
Wewe kama nani?
Rafiki yake na Colbert.
Mimi siko na kuveti. Na hata kama ningekuwa na kuveti, bado wewe huna idhini ya kuchukua maji na kupeleka bafuni. Nisikilize wewe kikaragosi.
Safi mjomba.
Inakuwaje?
Vipi Kitale?
Kitale nimemkuta.
Ndio hapa mimi ndo nimefika sasa hizi hapa.
Na mama naye yuko wapi?
Mama sijui. Mama atakuwa labda yuko ndani. Mama.
Asikiliza mboi. Si unajua mdogo wako kazingua? Si unajua kuwa kazingua mdogo wako? Mwambie Kitale namhitaji. Na nisipomuona nitaanza na wewe.
Mjomba. Mimi sasa mjomba.
Mjomba nakustiri. Nishaletewa oda mara tatu, wanahitaji kichwa chenye uwaraza. Na najua kabisa wewe kijijini upo. Kwa kumuonea huruma mjomba wangu nimekuacha. Ila hili sitaliangalia. Sitakuacha na mdogo wako sitamuacha. Mwambie namtafuta. Na kama anaweza hata leo hii tuonane.
Sawa.
Sio sawa. Fanya ufanyavyo, mdogo wako nionane naye. Nisipoonana naye ni wewe.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sasa mpigie simu Mama Nathan na umruhusu.
Halo Mama Nafa.
Abe mume wangu.
Kwanza unisamee hapa maana nilivurugika, kuna mtu alinivuruga. Sasa nilikuwa nasemaje? Kwa sababu wao ni majirani zenu na usipoenda haitoleta picha nzuri kama kweli huwa mnasaidiana. Kwa mimi nadhani ni bora tu ukaenda.
Ah, kwa hiyo ninaweza nikaenda.
Maana hata hivi kukaa nyumbani nao peke yako muda mrefu inakuchosha pia.
Haya basi mume wangu, sawa, nimekuelewa.
Haya, hamna shida mke wangu.
Haya, nakupenda.
Nakupenda pia mke wangu.
Haya.
Sasa inatakiwa tupeleleze hiyo sehemu kwenye shughuli, na hisi tunaweza tukapata kitu.
Sawa.
Sasa kuna chai.
Mimi sio kama wanaume uliowazoea huko mtaani. Mimi ni mwanaume ninayejitambua. Usifikiri kwamba haya yote unayoyafanya mimi nayashindwa kuyafanya. Niliyafanya tangu nikiwa mdogo. Mimi ni mwanamume ambaye ninaweza kupika. Mimi ni mwanaume ambaye ninaweza kufua nguo zangu. Mimi ni mwanaume ambaye naweza kuosha vyombo. Isipokuwa Cruvet alipata idhini kutoka kwa Allah, kwa mama yangu na familia yetu yote kwa ujumla. Sasa nakushangaa wewe umepata idhini wapi ya kupeleka ndoo bafuni? Wewe kikaragosi, wewe kinyamkela, Salome usinijaribu. Naomba ukaichukue ile ndoo na kuileta hapa tafadhali. Kachukua ile ndoo Salome.
Blaza.
Kitale,
Naam kaka.
mmekimbilia wapi?
Ah, si tumetoka tuko hatua kidogo, tuko kwenye shamba la nani? Kwa Biti Saidi huko.
Sasa naomba unisikilize. Sasa hivi nakuomba uje nyumbani kwangu. Sawa?
Ndio kaka.
Mama yuko wapi?
Bi mkubwa niko naye.
Mpe simu.
Ah, mwambie sawa.
Mama, nakuomba umchukue Kitale uje naye nyumbani kwangu sasa hivi.
Sawa mwanangu,
Ah.
nakupenda mwanangu.
Tena naomba unisikilize vizuri. Nakuheshimu na wewe natakiwa uniheshimu mimi.
Basi mtawala, hata nikutumia mlangoni.
Unasemaje?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Namba yake simu mnayo?
Namba simu
Namba zake ninazo.
Alafu anaitwa nani vile?
Anaitwa Idrisa.
Idrisa. Yeah. Aha, hebu kwanza niambie ukweli leo. Katika yale majina yako umeambia, mimi nataka la ukweli.
Ndio.
Ni lipi? Mimi nilijue leo.
Mimi naitwa Fatma.
Hii hapa.
Ko
Namba hii hapa tena.
Idrisa?
Anaitwa Idrisa.
Oya, tulia basi. Halo?
Halo?
Nani?
Mimi naitwa Sangi.
Nani?
Mimi naitwa Sangita.
Nani?
Mdogo wako.
Baba.
Shikamoo blaza.
Hebu njoo tuzungumze kwanza.
Aha. Alikuwa anasemaje?
Kitale. Umeona ubishi wako?
Hebu tuzungumzie jambo tujue linaishije, tunalimalizaje.
Wewe unataka tuzungumze nini sasa hivi?
Yeye kasemaje alivyokuja pale, ndicho ninachokuuliza. Sasa unaanza kubishana mimi tena ndugu yako.
Yeye alipofika pale, alichoniambia mimi, mguu wako mguu wangu, twende ukamwombe msamaha mama yake na Maria, na Maria pia. Na kama utakataa kufika kule, ataanza na mimi. Je, yawezekanaje aanze na mimi na kati yeye mwenyewe yupo anaanzisha ugomvi?
Hiyo sio kweli.
Bi mkubwa, wewe umenielewa, tuko pamoja. Kama kiasi unasema mimi naye akili zinafanana.
Sio ghafla ghafla tu kutoka hapa eti yeye tu kikikiki mpaka kule. Ah ah, hiyo sio mwanangu. Vizuri wewe toka hapa mwanangu, mpaka pale mnazungumza, mnayaweka sawa, kisha unakuja kumchukua ndugu yako mnakwenda. Hivyo kweli ainuke hapa ghafla tu mpaka kule kweli baba kweli?
Umeona bi mkubwa, sio tukurupuke saa ingine huo mtego tumetegewa.
Ndiyo.
Wewe naenda kazungumze naye wasikilize wanatakaje. Sio maswala tunachukuzana eti wote kwa pamoja mpaka pale. Tutakuja kupigana mapanga huko, mwisho wa siku itakuwa wote mtakosa. Kwa sababu mimi sitokubali na yeye hatokubali.
We.
Sawa. Hamna shida. Mimi nitawaletea maagizo ya huko.
Hodi. Ah, Sania.
Karibu.
Sana. Hujambo?
Sijambo, shikamoo.
Marahaba. Vipi unavyoendelea?
Kwani mimi naumwa? Mimi naendelea vizuri.
Ah, afadhali nimekukuta, maana huu mguu ni wa kwako.
Kwanza mbona hujatoa taarifa? Usingetukuta, ungefanyaje?
Hapo kweli nimekosea, maana nimekuja bila taarifa, ila unisamehe kwa hilo. Ila kikubwa kilichonileta hapa, mimi nimekufuata wewe.
Umenifuata unipeleke wapi?
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu.
Sangita yupi?
Unikumbuki kweli? Jamani. Idris, wewe si ndo mtu ambaye umenipa namba?
Sasa nimekupa namba yangu, mbona sikufahamu?
Sangi, tulikutana Kaoshi.
Tulikutana Kaoshi.
Wa wapi wewe?
Okay, poa kama unikumbuki.
Sasa umekata simu.
Baraka. Kuwa mpole. Ushanipa kazi? Yaani udhaifu wenu wanawake ndio tunaujua. Yaani hapa nimekata simu kwa ana save. Anaenda WhatsApp kuangalia DP. DP za picha niloweka. Mimi ndo Fatma Esther bin Sangita. Hatoki mtu. Mimi nakwambia. Hilo limeisha. Au unalipinga?
Ah, sikupingi.
Hilo limeisha baba.
Kwa hiyo katika yale majina 200 mia ngapi ndio huu hayo sasa?
Hayo mpaka sielewi moja ni gani. Akia maisha haya.
Bwana tusaidie yani. Da.
Usijali. Hilo limeisha. Sawa?
Sawa.
Sawa kakangu.
Sawa dadangu.
Nipo kwa ajili yenu.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Basi poa, tutawasiliana mwana.
Hamna shida basi.
Basi poa. Haya.
Lakini mpaka jioni nitakupa jibu kamili.
Haya.
Sawa.
Sawa.
Dada, nimetoka kwa kina Kitale, sijamkuta. Sijamkuta yeye wala sijamkuta mama yake.
Ndio.
Lakini dalili zinavyoonekana walikuwepo na habari zangu wamezipata, atakuwa amekimbia. Kwa bahati nikakutana na mjomba wetu nani Sobo, mume wake Maria. Nilizungumza naye kidogo. Nimemwambia afanye atakavyofanya, Kitale anitafute. Na mimi sitaondoka hapa hadi Kitale nionane naye au nimtie mikononi. Sababu hata mimi mwenyewe sielewi kitakachotokea. Mjomba, usijali. Mimi sitaondoka hapa dada.
Sawa.
Mjomba, hakuna binadamu wala kinyago yoyote tena atakaye kusumbua. Ishi kwa amani. Yaani usijali hata kidogo, na msijali. Yaani wote wawili kwa pamoja msijali. Mimi nipo kwa ajili yenu.
Sawa mjomba.
Yaani ukitaka atarukaruka mimi nitamtia mkono.
Mama, shikamoo. Mjomba Zamida. Mke wangu. Kwema.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, wanajifanya marafiki hao, kumbe maadui. Wanavaa ngozi za kondoo, kumbe chui. Binadamu wabaya, binadamu wabaya.
Wanajifanya marafiki hao, binadamu wabaya, wanavaa ngozi za kondoo hao, kumbe chui. Oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu, oh binadamu,